Wa maswala ya elimu na vile vile pia maswala ya kidijitali kaunti ya Mombasa. Je, kaunti ya Mombasa kwenye matokeo ya mtihani wa KCPE ambao ulimalizika hivi majuzi wameperform vipi? Na je, kaunti ya Mombasa wanafunzi katika kidato cha nne hali yao iko vipi? Na je, Wizara ya Elimu na Dijitali kutoka kaunti ya Mombasa inafanya nini kuboresha sekta ya elimu hususan zile shule za chekechea ama ECD? Kuyajibu maswali haya na mengi, mtazamaji, karibu sana. Tuko katika jumba la Bima Tower hapa jijini Mombasa, afisi ya waziri wa elimu na maswala ya kidijitali Mheshimiwa Daktari Mbwarali Kame. Karibu mtazamaji, tujue mengi. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo na kikosi kizima cha KBC Channel 1 kiko hapa ndani. Waziri, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo vipi?
Sisi naona Mombasa tuko sawa leo, naona asubuhi leo manyunyu manyunyu kidogo na jua kali kidogo. Naona Mombasa tuko sawa.
Mwanzo ni kupongeza, unajua wengi wanasema kwamba Mombasa kurauka ni shida, lakini tumekuwa hapa tangu saa 12, sijui waziri ulilala chini ya meza.
Kawaida yetu nafikiri sisi, hii itakuwa ni kaunti ya kipekee, mawaziri hawana time ya kuingia saa 4 kwenye maofisi wala saa 5. Sisi hapa by saa 2 kama wafanyikazi wengine na kuwa tayari tumetia nanga katika ofisi zetu.
Bila shaka labda tu waziri, tuingie moja kwa moja kwenye lengo ambalo limetuleta katika afisi yako. Ni mwaka mmoja tangu serikali ya Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kuweza kuingia mamlakani.
Ndio.
Na wewe ukapatiwa jukumu la kuweza kusimamia swala zima la elimu na masuala ya kidijitali. Je, mwaka mmoja tangu mlipoingia, elimu hapa mjini Mombasa iko vipi, ikiwa ni ECD, primary level na vile vile pia secondary level?
Kabisa. Kwanza mimi natoa pongezi kwa hii TV yetu ya KBC kuja kunitembelea rasmi katika ofisi yangu mimi kama Wizara ya Education na Mifumo ya Kidijitali. Tunatoa shukrani zetu sisi za dhati kwamba kweli swala lako ambalo kwamba unaliuliza, tumekuwa ofisini mwaka mmoja, japo mimi naweza nikasema kwa sasa hivi labda niko miezi 7 au miezi 8 mimi kukaa katika kiti kama hiki cha enzi. Na anayekaa mbele yenu hapa ni mwalimu yeye by profession, ambaye kwamba anatambulikana na TSC. Nimekuwa na Moi University kwa muda mrefu sana nikiwa kama mhadhiri mkuu wa chuo kikuu. Leo hivi tuko Mombasa County na wizara kama hii amepewa mtu ambaye kwamba professional yake ni mambo ya education. So swala zima na mpango mzima wa mambo ya education yako katika table yangu kama hii, nikishirikiana na ofisi yake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Nimetangulia kusema kwamba hapa kazi namna inavyofanywa, tunaingia ofisini ikiwa tumechunga wakati kama gavana mwenyewe anavyochunga wakati. Mwaka mzima akiwa Gavana Abdulswamad ameingia ofisini. Mandate yetu sisi kama county, na hili linajulikana katika constitution yetu ya Kenya au katiba yetu ya Kenya, kwamba hizi county mandate zao zaidi ni mambo ya ECD pamoja na mambo ya VTCs. Hii ndio mandate yetu kubwa, japo nitakuja kugusia zinapotangazwa result zetu KCPE, KCSE, wanapoonekana watoto wanazurura mitaani, basi haijulikani kwamba hawa si watu wa Mombasa County. Bado inajulikana kwamba hii ni mandate ya Mombasa County. Umegusia swala zima kwamba tuko mmoja mwaka ofisini sisi. His Excellency, kila mmoja ameona ndani ya nchi yetu ya Kenya kwamba kazi inatendeka, ile ile nembo yake tu anaoitumia kila siku, kazi tunaitenda sisi na bado tunaendelea kutenda. Mombasa County inaweza nikasema imepigiwa mifano katika forum nyingi sana kwa utendaji kazi wetu ambao kwamba unafanywa naye His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir na kazi inayofanywa na cabinet yake nzima ambao kwamba ikiongozwa hasa na Department ya Education na Digital Transformation. ECD, madarasa yetu ya ECD, walimu wetu wa ECD. Je, sisi muda wa mwaka mmoja kitu gani Mombasa County imefikiria hasa mchakato mzima kwamba hii ndiyo mandate ya Mombasa County? Kwanza ilikuwa ni kuajiria walimu PNP, permanent and pensionable. Ilikuwa naweza nikasema ndio county ya kwanza sisi kuajiri walimu wakiwa wako kwenye PNP, permanent and pensionable.
Hakuna mambo ya contract ambayo kwamba Mombasa County iliajiri walimu kama hawa. Na kwa sasa hivi tumeona kwamba increase number kila siku kunakuwa kuna idadi ya wanafunzi inazidi katika walimu wetu. Tumeset aside katika mambo ya supplementary ambazo kwamba zinakuja, ikiwa bado tunafanya consultation na His Excellency Governor namna gani tuta increase number pia ya walimu wetu ambao kwamba wako ndani ya mji wa Mombasa. Na hili litatokea karibuni tu, labda kutakuwa na utangazaji wa nafasi za kazi. Ile request ambayo kwamba imefanywa na table kama hii, at least sisi tunataka walimu 150 kuziba lile pengo ambalo kwamba sasa hivi tuko nalo, na bado tunafanya durusu mtaala kama huu, namna gani tutawachukua walimu kama hawa waweze kusaidia kuboresha masomo yetu ya ECD. Nimezungumzia swala la kwamba kuna increase numbers of students. Hili limekuja kutoka wapi katika ECD zetu? Nikimwelezea ndugu mtazamaji, nimesema hii ni County 001. Wanafunzi wameanza kumiminika katika shule zetu, mpaka shule za private zimeanza kulalamika kwa sababu kuingia kwake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir alianzisha mpango mzima wa feeding program. Na
Waziri, kabla kuendelea kwenye swala zima hili la feeding program ambalo nimelitenga, tutakuja baadaye kuliangalia.
naam,
Labda tuangalie asilimia kubwa ya population ya Kenya ni vijana, na mara nyingi unakuta kwamba vijana wengi wanapomaliza kidato cha nne ni aula sana kuona kwamba wanajiunga na vyuo vikuu.
ndio, ndio
Labda idara ya elimu na maswala ya kidijitali kaunti ya Mombasa, huwa mna mipango gani kwa vijana ambao wamemaliza form 4 na hawajiungi na vyuo vikuu?
kabisa, ndio. Japo ilikuwa sijamaliza mambo ya ECD, naona Bwana Rashid umerukia katika mipango mzima. Wacha nikijibu tu swala lako. Nimesema mandate yetu sisi kama Mombasa County ni mambo ya ECD na VTCs.
Ndio.
Lakini utapata kwamba zile rates ukiangalia result zinapotoka, hii ni shule za mikoa ya pwani yote au Kenya mzima. Mfumo wetu ambao kwamba sisi tuko nao wa KCSE ni mfumo ambao kwamba mimi kama waziri wa elimu naona kuna challenge wanafunzi katika kupita mtaala kama huu, japo KCPE tayari tumeumaliza mfumo wenyewe, sasa hivi tumeingia katika mfumo wa CBC, lakini utapata kwamba Mombasa zile rates za wanafunzi ambao kwamba wanajiunga na university ni kidogo. Mwaka jana, ikiwa sitakosea katika hesabu, waliojiunga na university ilikuwa ni asilimia 28 peke yake. Asilimia 72 waende wapi? Mombasa County. His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, baada ya kuliona kwamba hili ni swala ambalo kwamba latakiwa lijadiliwe na hii department, tumekuwa na mikutano mingi na yeye ofisini kwake kujadili hawa wanafunzi watasaidika namna gani. Kitu cha kwanza cha muhimu ambao kwamba sisi tulikifanya ni kuanzisha mentorship program. Mentorship program kama hii naweza nikasema hakuna kaunti hata moja imeweza kufanya mentorship program wakati wa holiday. Wanafunzi kama hao ilikuwa baada wabaki mitaani. Kitu tulichokifanya sisi kama Mombasa County, tuliweza kuwakusanya hao wanafunzi na kuwa mentors. Ikawa wale mentors wenyewe ambao kwamba wanawapatia career guiding au guiding and counseling topic tofauti tofauti, wakawa wanasaidiwa namna gani at least tutawa maintain katika zile shule zenyewe, wao saa zote zile revision wanazifanya, wale principals wanaangalia. Tulitafuta wale watu ni professional ambao kwamba wanaweza wakawasaidia, na hili naweza nikasema likaleta natija kubwa sana. Sisi Mombasa County tulianza na only 15 school kama pilot program ya mentorship program kwa wanafunzi wetu wa KCSE, lakini baada ya kuona kwamba imepeak na wazazi wameikubali, basi tukaanzisha shule zote za public. 48 school last August walishiriki mentorship program. Hii ilifanywa kwa njia ya namna gani? Sisi kummotivate huyu mzazi na kummotivate mwanafunzi arudi pale shule awe mentors, na hawa mentors ambao kwamba tuliwaleta, ilikuwa wanafunzi wenyewe tulifanya kitengo cha basari kikiwa kinasimamiwa na Elimu Fund. Mwanafunzi alikuwa analipwa 400 per day. 250 ilikuwa inaenda kama basari yake. Wazazi wote wa Mombasa, naweza nikasema asilimia 99 ya wanafunzi walirudi madarasani wakati ilipokuwa shule zote zimefungwa ndani ya nchi ya Kenya.
Haikuwa ni tuition, ilikuwa ni mambo ya mentorship, kuwapatia career, kuelezea mambo ya mitihani yatakuwa namna gani. So 400 kama ile 150 ilikuwa tunampatia mwanafunzi kama tiketi yake ya kila siku au allowance yake, angalau anaweza kupata lunch. Hii ilikuwa mzazi amekuwa amehamasishwa mtoto asibaki nyumbani, arudi shuleni. Naweza nikasema 99% program ilikuwa very very successful. Tumemsaidia mzazi kibursary, tumeziba gap ambao kwamba bursary hii, wachana na ile bursary ambao kwamba sisi tunatoa ya kawaida ya wanafunzi wetu. Amesaidiwa elimu free, mentor amepewa malipo free, na amepewa mwanafunzi kama ule bursary na amepewa allowance yake ya kila siku. Sisi kama Mombasa County, wanafunzi wetu hao wa Form 4, His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir nafikiri hili alilianzisha kuanzia alipokuwa MP. Revision materials zilikuwa from Mvita peke yake. Baada ya yeye kuingia governor akasema sasa mufanye calculation zenu kama department, revision material iwe kwa all six sub counties. Na revision material zikaenda mpaka kwa private schools.
Okay. Waziri, una maono mazuri sana na unajieleza vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Sasa turudi katika swala zima, ulisema kwamba kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanajiunga na shule hapa mjini Mombasa, na ulikuwa umeanza kugusia ni kutokana na ule mpango wa chakula. Twende kazi.
Feeding program ya ECD. Nafikiri tumerudi sasa katika ECD. Tumeona kwamba shule zetu sisi ziko na matatizo mengi sana. Wazazi, mambo ya kazi, hali za kiuchumi za nchi, labda mtoto nyumbani atatoka hata breakfast hakula. So kitu ambacho kwamba alifikiria mwenyewe His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir ni kwamba namna gani waziri tutaliboresha swala hili, tuhakikishe sisi tuko na feeding program ya watoto wetu ndani ya shule. Last regime ambayo kwamba ilikuwa inaongozwa na Governor Ali Hassan Joho, walikuwa wanatoa maziwa kwa kila mwanafunzi, pakiti moja ya maziwa. Tukaangalia ile rate ya pesa inayotumika katika maziwa, tunaweza kidhia sisi pesa kama ile tukafanya feeding program ya watoto wetu wakawa wanakula chakula ndani ya shule zetu. Na hiyo mpango ilipofanywa pilot program ilifaulu 100%. Sasa hivi kama nilivyosema, wale wanafunzi ambao kwamba walikuwa wanakimbia zile private sasa hivi wameanza kurudi katika mashule yetu, mpaka tumeona kwamba madarasa sasa hivi yamekuwa hayatoshi. Tunafikiria namna gani tuta increase madarasa katika shule zetu na namna gani tuta increase numbers za walimu ambao kwamba wataandikwa na Mombasa County. Feeding program kama hii inaendelea kwa njia mzuri sana. Baada ya kuona kwamba imepeak katika hizi sub county zetu tulizonazo, tunaona kwamba namna gani hao wanafunzi ambao kwamba watamigrate katika PP1 na PP2 ambao kwamba wanaenda grade 1 na grade 2, sisi tutafanya vipi expansion ya majiko yetu tulionao kwa sasa hivi. Jiko tuko nalo sisi ni moja peke yake ambalo kwamba liko Nyali, lakini tayari team imefanya physical study, tumeenda Likoni, nimepitia Mvita na tumeenda maeneo ya Changamwe na Jomvu. Kwa hivyo Mombasa County inapanga kuongeza majiko matatu mbali na lile moja ambalo kwamba tuko nalo kule upande wa Nyali. Kwa sasa hivi feeding program yetu iko na takriban wanafunzi 10,000 tunawalisha sisi kama Mombasa County. Tunapanga kuexpand feeding program yetu iende kwa grade 1 na grade 2 pamoja na kuhusisha community schools. Nikimaanisha nini community schools? Kuna shule za remote area upande wa Kisauni kule, upande wa Changamwe, upande wa Likoni, na wale hawendi katika public schools. Tunafanya physical studies za kisawasawa, tuone hao wanafunzi pia wata benefit vipi na chakula kama hiki. Nafikiri kuna mfano tuweza kupigiwa kwamba upande wa Nairobi labda umeenda mpaka upande wa primary, lakini mimi naweza nikasema twajivunia sisi kama Mombasa. Labda kaunti zingine zikianza basi watakuwa wamepirate idea kutoka Mombasa. Sisi pia tunapanga kufanya expansion baada ya kwamba wanaokula chakula kama hichi ni wanafunzi wa PP1 na PP2, tunataka kuona kwamba tutafanya expansion namna gani at least grade 1 na grade 2 pole pole, labda miaka itakayokuja ikiwa Abdulswamad atakuwa katika uongozi, Tunahakikisha kwamba expansion kama hii labda itaenda mpaka kwa wanafunzi wetu wa darasa au hiyo JSS watakuwa pia wakilishwa katika mpango kama huu.
Shikilia hapo hapo waziri, mwelekezi wangu anatuambia tuna jumla ya dakika 10 zimesalia tuweze kutamatisha mahojiano yetu.
Na
Nimeona kwamba wewe ni waziri wa elimu na masuala ya kidijitali, na ulimwengu kwa sasa uko katika mfumo wa utandawazi.
ndio
Labda katika idara yenu hapa mjini Mombasa mnasaidia vipi wanafunzi katika swala zima hili la dijitali, ambapo pia Rais Daktari William Ruto amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba masuala ya digital yawe ni ajira,
katika mambo ya dijitali kabisa. Kwanza kabla hujagusia hapo, naona unanielekeza kwamba muda wangu umekuwa mchache. Sisi upande wa ECD, kabla sijaingia katika mambo ya mifumo yetu ya kidijitali, ni kwamba Mombasa County katika development plan yake ilikuwa at least every financial year tuwe na two model schools, au kwa lugha nyingine tunaweza tuwe na two modern school, shule za kisasa.
yaani shule za kisasa.
Na tunatarajia hivi karibuni, ilikuwa matarajio yetu hii Disemba tufungue two schools, moja Chaani na moja Digirikani, maeneo ya Kisauni kwa ndani kule. Hizi shule ilikuwa ni katika plan zetu sisi na development plan zetu, na tutahakikisha kwamba ruwaza kama hii ndani ya Mombasa County itaweza kutimia. Umegusia mambo ya dijitali. Napenda kumfahamisha mtazamaji kwamba digital transformation ilikuwa under department ya education. Kwa sasa hivi mambo ya ICT yamepelekwa katika kitengo cha Ministry ya Finance, lakini bado education haiwezi kuwa mbali na mambo ya dijitali. Sisi kama Mombasa County tuwajivunia kwamba ndiyo kaunti ya kwanza tumesign memorandum na kampuni moja ambayo kwamba inajulikana kama Edu. Wanafunzi wetu Mombasa County wanafundisha kwa kupitia mifumo ya kidijitali. Ni kaunti ya kwanza kuintroduce mfumo wa kidijitali ndani ya kaunti zote zilizoko kwetu Kenya, na tumepata kaunti nyingi sana kuja kubenchmark na Mombasa County namna gani wanafunzi wanatumia mfumo huu wa simu ndani ya madarasa kusomea mtaala huu mpya wa mambo ya CBC.
Ndio.
Na mfumo kama huu utapata kwamba kulingana na ulimwengu huu tulionao, mwalimu kutegemea karatasi tu peke yake na kutegemea tu peke yake ni kama watoto wetu wa sasa wanakuwa wanaboeka katika madarasa yao ambao kwamba wanasoma. Kwa hivyo sisi kampuni kama hii ilipokuja na baada ya kuisoma ile structure walionao na ile curriculum yenyewe kwamba imepitishwa na KICD, imetambulika na Ministry of Education, mfumo kama huu ukakubalika moja kwa moja, na sasa hivi ni Mombasa County, ikiwa kaunti zingine tayari zimeanza kuigiza mfumo kama huu wa sisi kutumia mfumo wa kidijitali katika kuwafundisha wanafunzi kama hawa. Twajivunia kwamba walimu wetu, kampuni kama hii imewapatia training ya kutosha namna gani wanatumia kifaa kama hiki ambacho kwamba ni simu ambayo kwamba wanafunzi wanapatiwa time maalum katika kuitumia simu kama ile, wakiwa wana interact na mwalimu, pia wana interact na kifaa kama kile cha dijitali. Hivi karibuni tunatarajia kwamba tutasign memorandum mpya na kampuni ambayo kwamba inajulikana kama Tech Kids. Hapa wanafunzi wetu watakuwa wanatumia mtaala wa kutumia vifaa vya robotic. Hii nafikiri inatajwa tu uzunguni kwamba ni wanafunzi tu wanatumia mambo ya robotic katika madarasa. Mombasa County nafikiri itakuwa ndio county ya kwanza mfumo wa robotic utakuwa katika madarasa yetu. Na tutajivunia hawa wamekuja kwetu sisi na tumewapokea kwa mikono miwili bila Mombasa County kwamba itakuwa labda kuna cost zimekuja upande wetu. Wamekuja kufinance, wameona ile process ambayo kwamba imefanywa na uongozi ambao kwamba uko wa His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir kwamba wanaweza wakachip in wakaisaidia county kama hii. Naam.
Waziri, wakati mtazindua swala hilo la maroboti madarasani, hiyo kazi naomba uiachie KBC Channel 1. Hiyo ni assignment nimekupatia. Lakini tukiendelea mbele, labda katika ulimwengu wa kisasa kazi ni kazi kama anavyosema rais, na vile vile pia governor nimeona akikokoteza sana katika swala hili.
Naam.
Je, mnasaidia vipi wanafunzi vijana ambao wana ari labda ya kuwa madereva hapa mjini Mombasa?
Kabisa. Skills Mitaani, ambaye kwamba ametazama website zetu, ambaye kwamba amepitia pia TikTok yangu, Facebook page yangu, ni last week peke yake.
Aha.
Kwanza kabla hatujatangaza hii, kuingia kwake Governor Abdulswamad Sharif Nassir alianzisha hii Kitu inaitwa Skills Mitaani, na wanafunzi wale ambao kwamba labda hawa wanasubiri matokeo, wale ambao kwamba walipata matokeo mwaka jana au mwaka juzi bado hawajajiunga na vyuo vikuu au wanaendelea na hizi diploma ndogo ndogo, tulianzisha kitu ambacho kwamba tukakiita sisi kama department au governor mwenyewe akatumia terminology ya Skills Mitaani. Driving hiyo tayari ilikuwa imeanzilishwa na sasa hivi tushatangaza rasmi, fomu zitatolewa hivi karibuni, wanafunzi wetu tuwapatie driving lesson bila wao kulipa shilingi au thumuni katika mfumo kama ule wa Skills Mitaani. Courses hizi ndogo ndogo ambazo kwamba zinafanywa na college tofauti tofauti, utapata tangazo letu. Hata hizi college ndogo ambazo kwamba ziko Mombasa County, walielewe tu ndugu wasikilizaji, ni kwamba tutahakikisha kwamba anayefaidika ni ule registered voter wa Mombasa County. Kozi tofauti tofauti zile ambazo kwamba zinafanywa miezi 3, zingine zinafanywa na miezi 6, hizo zote zitatangazwa rasmi na wanafunzi ambao kwamba wanasubiri matokeo, wale ambao kwamba labda walimaliza mwaka jana wataruhusiwa kujiunga katika kozi kama hizi. Kwa hivyo driving anytime soon tutashirikiana na ma MCA wetu katika kudistribute fomu kama hizi anytime soon. Skills Mitaani college, kuanzia jana ile statistic ambayo kwamba nimepewa, karibu college 35 za Mombasa County tayari zimeapply kuaccommodate wanafunzi wetu kama hawa, namna gani wataenda kusoma skills kama lile. Kama walivyosema boss, siku hizi mtu ni kujiajiri kuliko kungoja kufanya nini.
Kuajiriwa.
Kwa hivyo baada ya kungoja sisi kwamba wanafunzi wako mitaani hawana kazi za kufanya, at least Mombasa County imefanya plan namna gani tuwapatie skills wanafunzi kama hao waweze kujiajiri wao wenyewe.
Naam, labda tukimalizia, sije kasichana na Bi Maliwaza wakanishika shingo. Tumalizie labda matokeo ya mitihani ya darasa la 8 na vile vile pia kidato cha 4. Mombasa ukiangalia sana utakuta kwamba kuna baadhi ya shule za kibinafsi tu ndo ziko juu na ukiangalia za umma labda ni moja mbili.
Ndio, ndio.
Sijui, najua si mandate yenu, lakini vile vile pia lazima mnashirikiana na serikali kuu. Sijui swala hili mtali.
Sisi tumepitisha elimu scheme au kuna kitu hapa katika department tumekiita ni another entity ambayo kwamba inajulikana kama Elimu Fund.
Naam.
Tumepitisha baadhi ya vitengo pale katika Elimu Fund au Elimu Scheme, namna gani tutawasaidia wanafunzi wetu wa kidato cha 8 hawa na wale ambao kwamba wanafanya mfumo wa KCSE. Mombasa County tunaweza tukasema kweli matokeo sio Mombasa County peke yake. Hivi ni ukienda maeneo ya kaunti zingine hasa za kutoka mkoa yetu ya Pwani, kuna matatizo ya mambo ya result. Tumejitahidi, nimesema revision material tumetoa, success card tumewapatia wanafunzi kama hawa. Jambo lingine ambalo kwamba tumefanya, wale waliofanya kidato cha 8 tulikuwa na feeding program siku 2 ikawa wanalishwa na chakula cha Mombasa County kupitia uongozi wake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Tunapanga mikakati kabambe, japo ni long term solution, na tunao uhakikisho kwamba anytime result zetu kama shule za private zinavyoongoza, ikiwa bado tuko katika huu uongozi, basi shule zetu zitafanya vizuri kama shule za binafsi zinavyofanya vizuri.
Waziri, mambo ni mengi na tutapanga safari tuje tuyazungumze kwa kina, lakini kwa heshima na taadhima naomba tu kamera ambayo imekutazama labda uiangalie, alafu mwelezee mtazamaji ari na mipango ya idara ya elimu kaunti ya Mombasa katika miaka 4 ijayo ya muhula wenu wa kwanza, kwa dakika moja tu waziri.
Ndio, ndio, ndio. Mimi naweza nikasema kwamba uongozi tulionao Governor Abdulswamad Sharif Nassir, nafikiri Department ya Education imepewa all priorities, na najua kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi sisi kama Mombasa County suala la education kama tunavyoongoza kwa sasa hivi na miaka ijayo 4 kutatokea mambo mengi ambayo kwamba na hakika Department ya Education au mambo ya education ndani ya Mombasa County yatakuwa na mabadiliko makubwa, na sisi ndio itakuwa tunaongoza katika nchi yetu hii ya Kenya. Na watakieni ndugu wasikilizaji kila la heri na karibuni Mombasa County 001.
Labda tu mitandao yako ya kijamii ulisema tu, lakini hujamwambia mtazamaji anataka kufuatilia.
Mimi nina mtandao wangu wa TikTok unajulikana kama Dr. Mbwarali PhD, Facebook Dr. Mbwarali PhD, Instagram Dr. Mbwarali PhD, Twitter pia Dr. Mbwarali PhD.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kumbuka tuko katika afisi ya waziri wa elimu kaunti ya Mombasa, Daktari Mborali Kame, ambaye tumezungumza mengi tena hapa kuweza kuyazungumza mengi. Mtazamaji, naomba kwa sasa niwaregeshe moja kwa moja hadi katika jumba la kipekee la matangazo katika Jamhuri tukufu ya Kenya. Mtazamaji, hata hii microphone ninayoishika hapa inakuambia ili ni shirika la mama na baba. Shukran sana kikosi kizima. Leo nimesafiri na mzalishaji wa kipindi Fadhili Athmani, vile vile pia tuko naye na mzalishaji mkuu wa vipindi hapa Mombasa ndugu Wachola, alafu vile vile yuko mpiga picha wetu wa miaka mingi sana Bwana Mumbinya ambaye ni moto wa kuotea karibu, na vile vile pia tuko naye ndugu Marco Mwanza, wenyewe anamuita mod, sasa sijui ni silent mode, na vile vile pia tuko naye rubani wa kipekee kaunti ya Mombasa ndugu yangu Nzuki. Kwa niaba ya Kudzacha, mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Asante sana waziri, tutakutana kwa mara nyingine tena. Shukran sana, na nawaregesha moja kwa moja kwako Kasichana Masha na Bimaliwaza, msinitafune jamani.
Tuko pamoja, asante sana bana.